But then niko na wife.
Uko na?
Niko na wife na kids. Yeah. So let's
How important is road safety to you, and have you ever had like a near death experience? Ile ya, acha nitulie kidogo. Has that ever happened to you?
Mi nimeona accident zingine crazy.
Yeah.
Na zingine ni like umse tu aliguza chini akapata huge scar.
Thank you so much for bringing that up. A few days ago, ulianguka. True or not true?
Nilianguka hivi tu.
Niliona. Ulianguka.
Ushai break a bone?
No, but my brother has broken 3 toes, 1 hand and 2 fingers.
How did that happen?
Welcome back to another episode of the Z Experience with Qui Gakuo, content creator, social media influencer, and your host for this amazing show. Guys, Brayo.
Oh yeah.
Oh yeah!
Niaje?
He was waiting for that.
Eh, mbaya.
Ebu tuambie, tell us. And I don't know if you guys can tell, but hapa niko na ka backpack kidogo, kako na a few things. Hii niliambiwa either nipotee ama kabag kapotee, and neither of us have potead. Brayo!
Tuko safe. Uko nayo.
Ah.
Nimeona unaweza
Umenotice? Hata sijaiguza. Afadhali, I'd rather have a Brayo bag dented mark on my back than ipotee.
Na naona inaenda fiti na dress.
Una notice?
Eh.
Ebu ngoja, ngoja, ngoja.
Haufai handbag. Hii iko fiti.
Nafaa backpack.
Vile iko. Unavaa backpack. Eh.
Anyway, kwa wenye hawakujui na mwenye hakujui ni kama hafanyi ile kitu. What do you do? Who are you? You know, tell us something.
Na Brayo, biker, road safety ambassador, mtu wa kubeba watu kama una fare. And that's it. That's me. Basically, that's it. I'm a commuter from point A to point B.
And that is very true. Unaonanga video za oya, unaenda na hata naenda Gilgil, twende.
Bana, unaenda job? Eh, bana.
Sawa. See you guys.
Na wewe unamwagia Brayo pombe.
Bro.
Safari ime.
Twende.
Regardless of how I get there is
Burago tunaenda hiyo direction tunaenda.
twende. Oh my gosh, I love that. And the way you've said road safety,
Ambassador. Self-proclaimed lakini sijapatia hiyo title. Mpatieni hiyo title.
Brayo, it's not about being self-proclaimed. Hata mimi, you know what? Let me just stop saying so much. Let my questions speak for themselves. Sindio?
Kweli?
To those who know you, junajua Masako anajua who you are behind the helmet, budako pia, and those around you. How do you go about keeping your identity anonymous? Like, if I was your cousin, I'm like, huyo ni Brayo ameenda hapo interview na najua anakaaje. How do you go about keeping yourself anonymous, especially to those who already know you?
Eh? Already know.
Yeah.
Ni kujua kuishi na watu. Alafu circle ni ndogo, iko close. Mcheki vile Ctrlz iko na ka opening hapo hivyo.
Ah. Oh, iko na ka sasa hapa kame hey.
So imefunika. Niko na wasee wenye wako low na ni vile unaishi tu na watu.
Mm-hmm. Yeah.
Alafu penye na do job tuko watu wawili, so akiniseti najua ni wewe na najua na wote.
Oh, it's only you and the other person.
And the other person.
And the other person is also helmet.
Wote tunakaaga na helmet. Ay, man, nikifika job natoa helmet.
Ukifika job unatoanga helmet.
Sasa nitafanyaje job na helmet?
So, okay, wait. Just one second. So wase unadu job na wanajua, si tunajua Brayo the biker huyo ni. Huyo hata najua hapa hana eyebrow moja hapa.
Manze.
Like there are people who see you on a daily.
Si hata leo. Yeah, they see me on a daily.
Guys, I think what we need to do right now, let's all become Brayo's friends. All of us. All of us.
Kama mtatoshea kwa hiyo circle lakini.
But ukweli, tusipotoshea, we move on.
Mkata watu.
Thank you. And then, have you ever been, because I've seen stories out here of you're being offered money to take off your helmet and reveal your identity. I've seen that. But I don't know, for me, there's something about the anonymity. Like, I'm like, you see, like there's that.
Unaweza ni advice nitoe helmet?
No. Let me tell Brian, acha nikwambie kitu. If I knew this was where I'd be today, I would have hidden myself kitambo sana.
Ni crazy kutembea huko nje, si ndio?
Kila mtu ana, wewe si ule demo, wewe si ule there's that.
Hadi ukikuwa tu unafanya story zako.
Uko hapo unanunua smocha na una pesa mingi sana, so umesema, oi, kapili kidogo, kapilipili kidogo. Mtu anakurecord, kacha.
Hata ukikuwa zako.
Huyu si ni ule msichana wa. So how do you deal with that?
Sasa vile ume-explain ndo kwa maana sitoi helmet.
Mm-hmm. Yeah.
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 So ndo wewe tu kuna time tu nataka tu utoke, pige shughuli zako.
Yeah. Uh-huh.
Alafu pia ni unacheki vile ule dem anahugingi mti like for world records.
Mm-hmm.
Guinness World Records.
Truvena Muthoni.
Yeah.
Uh-huh.
So Mr. Toy Helmet hadi kila mtu kwa rodi, boda boda ama other bikers wavae helmet. Kwa sababu mi nimeona accident zingine crazy.
Yeah.
Zenye ni avoidable sana. Na zingine ni like umse tu aliguza chini akapata huge scar ama akaumia tu vibaya kwa sababu hakuwa na the proper gear.
Yeah.
Knee pads, gloves, always always prepare for the slide.
And you walk around like this. I love that. Yeah.
Yeah. So nikikaa juu ya bike, hata kama naenda kwa shop pale hivyo, nimetoka home naenda tu kwa shop.
Oh my. Safety first.
Safety first, kwa sababu huwezi jua utaanguka wapi.
Ni ukweli. Hata kwa hii ka stretch unaweza anguka hapo ufanye magoti ile kitu.
Walai. Unajua sasa na vile mimi napenda bike, ukianguka lazima usikizie injury ndio tena urudi kwa bike.
Thank you so much for bringing that up. A few days ago, ulianguka, true or not true?
Eh, nilianguka hivi tu.
Niliona. Ulianguka. And for a moment, I don't know if you guys have seen the video, but he fell and then he, okay, nimeanguka, nimeumia hapa, maybe nimeumia. Like he actually analyzed his injuries in 3.5 seconds.
Yeah, imagine hata ilitoa hii kitu. Just hiyo kitu tu peke yake. So this could have been my skin.
Are you serious?
Yeah. Alafu ika crack. I don't know. Sijui ni this one ama this one. One of them. That could have been my. Now it's just a short injury. Kuanguka tu.
Hey, yeah. Imagine what a heavy injury can do to someone.
So with not a heavy injury. So imagine if you're like 60, 70 kilometers per hour. Tunafungua WhatsApp group.
Hey, by the way, hapo ni kama ati tuna itabidi tumesema guys, thank you so much for subscribing, lakini
Tunafungua WhatsApp group. Hadi nikipata msee kwa barabara. Na by the way, imagine wamenizoea hadi ile design yenye nikiwagotea nimwambie makosa, anasema ah, najua, najua.
Anaju ehe.
Anavaa helmet.
Are you serious?
Yeah.
Oh my God. And now that you've brought that up on road safety, niliona, oh, ati you know, of course you do. There's a tweep who passed on a while back because of a motor accident.
Yeah.
Na niliona you went back to that exact same place, like to advise people, hey bro, usipige hii kona hapa, usipige hii U-turn hapa.
Yeah. Hey bro, usipige U-turn hapo. Enda tu kule please.
So when you say road safety ambassador, like, but ni ya kujibandika, Brayo, hata huku nje tunakutambua exactly the same. There's no one who would willingly go to a place that something happened and be like, hey bro, hapa usipige hii U-turn. Unajua this and this happened. People don't go out of their way to actually warn others about dangers out here. How important is road safety to you? And have you ever had like a near-death experience? Ile ya, acha nitulie kidogo. Has that ever happened to you?
Yeah, it may happen twice. Mi mwenyewe nikakuwa in an accident.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikasema tu wacha nipark nikae chini nifikirie tu maisha yangu.
At that point, after Gani?
Nimevunjika mfupa twice. Eh? So ukiona nikiadvocate hivi, najua the pain.
Yeah.
Ushai break a bone?
No, but my brother has broken 3 toes, 1 hand and 2 fingers.
How did that happen?
Alikuwa anacheza football, alafu unaona vile unaenda ku kick ball. So akamiss nini? The 3 toes hizi za mwisho akafanya hivi zika creep. He literally had akaketi chini.
When?
What happened? So which bones did you?
One of them ni the toe. That's why I have these boots. See for sure. So cause nilikuwa nikianza as a new rider, by then mtu takaga kukaa fiti kwa bike.
Uh-huh. Ukweli, ukweli, yeah.
Eh. So nilikuwa nadunga sneakers nini, my first year in riding.
Oh, uh-huh.
Alafu hizo haziko suitable, a good jacket nini nini, so just to look cool.
Yeah, yeah. Uh-huh.
So nilikuwa na heavy pavement, nilikuwa naenda kwa pavement manze. I was bad. I was bad.
Now you see, let's not go on the pavement, guys. Road safety.
Eh, you see these barriers zenye zinakuwaga zimewekwa kwa hizi za so nikaguza tu hivi nika break the big toe.
Uh-huh. The black and white. Ehe.
Ilienda tu hivi with my sneakers.
Ah, ah.
Yeah.
Hii big toe ama hiyo ingine?
This one.
Oh, leta mguu. Oh, pole.
Yeah.
Uh-huh.
So they had to put like a wire in it. Yeah. So
And how long ago was this? You said first year of riding, yeah?
yeah, first year of riding. This was 2020.
When was that? Oh, you've been a rider for six years.
6 years. So hata naweza funza watu kuendesha bike.
Si pole basi mwalimu, guys.
Unataka kujua kuendesha bike?
Hey!
Yeah, tutaanzia tu hapa.
Acha nikwambie, Brayo, mimi napenda bike.
Hmm?
Like hiyo kukaa nyuma unaenda ukifanya kanywele hivi una feel the breeze unasema I'm heading home. Ka breeze kakiku.
Nywele gani bila helmet wewe?
Mi usa unaona niko na hii. Mi nitaenda nikifanya hivi, wewe ukiwa hapo mbele wewe una focus.
Eh? Mm. Mimi na focus.
Mi kazi yangu ni vibes.
Mm.
And then another thing for we who have consumed a lot of your content on social media.
Mm.
Kuna ka GoPro hapa sijui kama mnakaona. Hii ndio In a, you know, it's what he uses to film. So when I saw it, I've never seen you or your bike like in physicality. I'm like, guys, Brayo is actually tall. Like he was, and not only, now, wait. Naacha nitoe viatu. Let me remove my shoes. Look at that. Look at the height difference.
Weather iko aje hapo hivyo da?
Ah! Whether iko aje huko juu. But you're tall and the bike is huge and it's purple. This is my favorite color. And you know what's crazy?
Me too.
It's also Brayo's favorite color. For real, favorite color yako ni purple?
Yeah, ndo kwa maana nimeweka wrap. It doesn't usually come in purple.
Hey, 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 we are sorry. Another thing, Brayo, mimi nakuanga TikTok yako mbaya.
Yeah, thanks.
Mbaya.
Thanks.
Now, a couple of days ago, kulikuwa na keki mbele yako na ulikuwa una vibe. Naweza itafuta hapa, kama ukumbuki nitakuonyesha.
Nakumbuka vizuri sana.
Good.
Yeah.
So now, in places like that, of course there are many people, sindio? But the fact that you're very big on anonymity, did you eat the cake? After the video ended, ulifunga takeaway? Like, how do you deal with being in public with your helmet, but you need to eat? Mbona hata naenda mbali?
Yeah. Naenda mbali.
Ngoja. Ngoja. Acha nikule tu snacks hapa.
Yeah, so unfortunately this is the life I chose.
Unfortunately.
Unfortunately. So naangaliaga tu hivi food na shangaa, nitaikulaje?
Hapa nitadu.
So nikikuja places kama hizo, naendaga kaa nimeshiba man. That's the only way.
Yeah, juu huwezi anza kudishi huko.
Yeah, that's the only way. So
So keki ilikuwa just for the haukudishi hiyo keki, Brayo.
imagine siku na nasikia ilikuwa fiti, wasi walikula waliniambia ilikuwa tamu.
Hata venye niliona mimi mwenye sikuwa huko, uli miss out.
Manze, nilimiss out.
Mbaya.
Na unajua ilikuwa
Sasa Brayo, mi nakuuliza, this is for me. Do you party? Do you go to the club? And if you do, how does that go about? Or rather, are there some limitations you put in your life in order to maintain the anon?
myself.
Yeah.
But then unajua hata nikipati huwezi jua.
Ati?
Maybe tushaipati hadi na yeye.
That's the thing. Labda hata we ni kazini yangu na sijui.
Actually na feel ni kama the Brayo, who Brayo, no, na the guy inside, the two different people.
Aha.
So wase wengi, si wase wengi, the few that wameniona wanasema, okay, aukai Brayo.
Are you serious?
For real?
Yeah, uh-huh.
Yeah, because maybe vile nitaanza kuapproach vitu ama vile nitaongea.
Yes.
Sasa nitaanza kukick in like actual real life stuff. Si vile naishi kwa si vile naishi online.
Oh, aside from, yes. Yeah.
Yeah, so ndo nikakam kuangalia, but then niko na wife.
Uko na?
Niko na wife na kids. Yeah. So let's put it so my wife na kids.
Wife and kids. Oh my gosh, congratulations.
It's been there for like 6 years, so
Guys, Aki, let me tell you something. Me, I wish to be you when I grow up. Although nimegonga 32 the other day. Okay, I'm joking. I didn't hit 30. But you have a whole life outside of Brayo.
Yeah, I have a whole life.
Do you know how crazy that is?
Yeah, because mi mwenyewe hii kitu ilipata ilikaa na maji. To be honest, I was just having fun recording my videos.
Ilikuja na meli, eh? Uh-huh.
One day I blew up.
Serious.
So people deal with fame differently.
Yeah.
Na kila mtu, hata hiyo swali by the way umeniuliza, kila mtu mwenye nimeenda interview na nimekuwa na, just to name a few, akina Obinna, nimekuwa na Amina, wote wameniambia that if they had a second chance, they would have not revealed their face.
Yeah, even me, I wouldn't have. I wouldn't have.
So I just learned from them.
Yeah. Si useme learned from us.
Na as hata wewe, I learned from you.
Si hata me hauja learn from me. Asante.
So I will try to hold this as long as I can.
Yeah.
Lakini unajua Kenya huwezi jua, unaweza enda tu unaenda pale back.
Wakufanya ile kitu. By the way, that's true.
Wamefanyia kile, but if it's within my control, I would rather just stay the way I am, because hata maybe hiyo vile umesema anonymity, huyo msee mwingine maybe itawasaidia nini pia mkijua.
Yeah.
Because this is the Brayo.
Yeah. Unakuanga ukienda wapi? Video zako zote, either you are going this way, that way or the other. Unakuanga ngoja, ngoja. Either unakuanga ukipiga mboka yako ama ni tu zile za acha ni make content, acha nifike pale or I do whatever. Like, are you usually en route to work or many other things unasema twende nayo?
Sifikagi penye naenda.
Watu wengi wameniambia naishi kwa road.
Ukweli?
Nikifika nitakuwa nimeomoka, bro. So nikifika nimefika.
Yeah.
Yeah, so wacha tu nipige master. But in all seriousness, natokaga home route zote kama una pay like close attention, nakoga from Ronga to West, West to Ronga, asubuhi na jioni, so asubuhi na so hii bike yangu mimi hutumia daily ku commute.
Yeah. Yeah.
Yeah,
Daily. Or rather a good amount.
six times, yeah, six times a week because I'm on a 9 to 5, mi hufanya job, so lazima nitoke home niingie ndani ya hii by then niko na shati, naenda nakaa kwa ofisi.
Okay. Laptop unafanya mambo yako, GoPro twende nayo.
Alafu sasa colleague wangu ananiambia umeenda kuanza oya, anambia yeah. Nimeenda kuanza oya. Sasa.
But anyway, asanteni sana and we shall catch you on the next one. Mwah.